Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mipira iliyokufa makipa anakutana nayo, lakini bado inazama wavuni. Magoli anashinda Aziz Ki, tafsiri vipi? Ikiwa pia kuna baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba makipa ndio ambao wana makosa. Kwako wewe kama mdau wa soka, unaona kwamba kule kuna makosa ambayo yapo?
Kweli kama goli ya juzi, kipa tu mwenyewe, goli ya juzi. Ile mwaka jana tarehe 31. Goli la kipa, mimi sio mpigaji. Goli kipa mwenyewe kashinda kutaimini vizuri, kadaka vibaya kamgonga kaingia goli. Ikamba iko makini, anaangalia mpigaji anapigaje. Uweza kiucheza mpira, ikiucheza.
Goli hilo hilo alishinda dhidi ya Azam pia.
Ndio maana kama uzembe, ndio maana mpaka sasa hivi kipa Azam watakumwacha. Kipa Azam watakumwacha sasa hivi kipa wao. Yaani magoli ya golikipa uzembe. Hata goli ya Simba pia sio nafungwa. Manuel kapanga ukuta kama kafunga kule. Ile moja moja ile. Ni uzembe. Hata goli ya juzi ya Simba goli moja pata Prison la Manula. Tosha goli 7 lakini goli la Manula kana umio. Goli la Yanga 1-1 Manula, Polisi Tanzania 3-1 la Manula, juzi 7-1 la Manula.
Mpaka goli la Aziz Ki dhidi ya Yanga dhidi ya Simba.
Si ndio kaambia uzembe wa ni uzembe golikipa ni.
Yote ya Manula. Tunaweza kusema Aziz Ki ni kipimo cha kuonyesha udhaifu wa makipa.
Ndio maana kwamba hivi Aziz Ki kapiga vizuri lakini sasa mlaumu golikipa ni kakaaje? Kama goli la juzi si goli la kipa. Kama goli ya Simba na Polisi Tanzania Manula, mabeki wako mabeki watatu wanakufuata mpira wa nini? Lakini kuna mabeki watatu.
Sio kwamba mipira ambayo anapiga inakuwa ni mikali sana.
Sio mikali. Sio kacheza hapa na Ibenge bana ya Lidumani. Mbona kufanya vile? Kacheza na KMC kapata foul kama ile ndani ya sita. Kashindwa akapaisha. Mchezaji mzuri lakini ataenda lakini
Tuliona pia goli lao aliwafunga Club Africain kule. Ilikuwa japo ilikuwa sio mpira uliokufa, lakini alipiga kipa nao alihangaika nao hivyo hivyo.
ndio maana kama uzembe golikipa. Ndio maana kipa kajilaumu sana ile goli. Kipa Afrikeni ndio maana kajilaumu sana goli ile. Yaani ni uzembe golikipa, sikufichi ukiwa kipa mzuri kumfunga magoli kama yale.
Kwa nini tusikubali yule ni kipimo cha kuona uzembe wa magolikipa?
Sikufichi. Hakuna, sio kipimo. Kipimo si unakiona Simba Yanga na nani? Na Ibenge hapa 1-1. Sasa cheza kuna cheza hapa. Kafanya nini? Kaenda kwa watu wale. Tutaona kesho kutwa wanavyokuwa Tunisia kule. Alimtoa bingwa mtetezi. Si mwezi wa pili tarehe 12 tutaona. Tuangalie. Basi ndio inaanza mashindano. Yeye anasema Yanga bingwa 100%. Tukutane mwezi wa pili hapa nadhani utaonana. Utaona nani bingwa? Yeye kashapasuka kule. Hana hata point watauana. Kuja kuna ligi wanapoteana. Na Yanga akipotea mechi 2 3 tia ashavurugana. Ndio kasumba yao. Acha kwenda kwa mama, kuandamana, wanasusa na marefari ndio kaida yao.
Sawa, tumalizie Mapinduzi, wewe ndio bingwa mtetezi. Tumeona kuna timu ambazo zinafanya vizuri pia kwenye ligi kuu, Yanga, Azam pia wapo kule, Singida Big Stars pia wapo kule. Unadhani mwaka huu unaenda kuchukua Mapinduzi? Tushaona pia upande wa pili wa tano unasema kwamba wale ambao wanakosa ligi kuu Tanzania bara ndio wanatolea macho makombe kama haya, anapeleka full mkoko.
Si kweli, si kweli. Sababu lazima uone kina timu yako yote. Ili so full mkoko, ili wachezaji wapate fitness. Sababu wiki moja, wiki mbili ni nyingi sana. Mchezaji kikaa, unapofanya mazoezi ile sumu ya maji, sio unasema maji ya Uhai, Kilimanjaro yana cotton. Lazima uitoe ucheze. Usiambe kufanya mazoezi tu. Sababu kufanya mazoezi unakaa tu. Mazoezi hautumii nguvu nyingi sana. Ni akili tu mazoezi. Lakini game unapocheza mechi ya serious unatumia nguvu nyingi. Ila sumu mwilini, inavuta jasho, sumu ile maji inaondoka. Kwa hiyo Simba lazima ape kikosi chake wachezaji wake wote ili apate mazoezi fitness. Sababu mchezaji afanye mazoezi akae tu. Sababu wachezaji wao wote washaondoka. Kwa Yanga wengi sana wanaondoka. Ndio maana anaongea vile. Yeye hajui. Nipana nimuulize swali moja ndio maana kakimbia mapema sababu ni mbishi sana. Sana kaa hapo juu. Mbishi haelewi. Yeye anabaki kuvaa jezi tu. Lazima wachezaji karibu wachezaji 8 si wote wapo. Washaondoka kwao Monsoni, nani, Lomalisa wapo kwao. Sababu wenyewe media wanaikamata media. Hawezi kusema wao wanaanza ya Simba tu, wanaanza ya Simba tu, gari imekamatwa akia kwao. Ipo siku taongea mwezi wa pili. Lazima mchezaji mmoja atatokeza kama la Faisal.
Tumeona lakini Mwana Sport tukimalizia swali la mwisho ameandika Mayele Chama wakacha Mapinduzi.
Mayele nani Mchama kaomba. Kaenda kwao, kaondoka jana kwao. Kaomba. Muda siku 3 atarudi. Kaomba viongozi na kocha karuhusiwa.
Kaomba mwenyewe.
Mayele.
Asa Mayele zikuja sababu wachezaji kama 8 wote washaondoka kwao. Baada ya game wachezaji 8. Kwa hiyo Bigirimana ndio kagoma, Monsoni ndipo kwao jana kafungwa taasisi yake sio nini? Asema matatizo ya kifamilia. Hii mara anakwenda kwao Ghana hii safari ya 5. Kila siku matatizo tu. Hawasemi ndani kilichoficha ndani. Hao wanaanza ya Simba tu. Simba sisi tukifungwa tunajadili timu yetu. Hata ukijaga hapo, hao hawajadili timu yao. Hao ni umbea tu. Watu wa Yanga. Kujadili timu yao mchezaji hataki kujadili sababu sio watu wa mpira. Wao wanasikia jambo tu la Simba tu, bebe ndio hilo hilo. Ukija hapo usikize hapo sio hata kwenda pale kwenye meza. Lani sisi kaka pembeni hapo. Sisi tunajadili timu yetu bana. Leo anacheza vibaya, leo anacheza vizuri. Pale kuna makosa fulani. Lakini wenzetu anaga hiyo. Wao wanaanga goli moja, angalia timu inachezaje. Kweli pengo la fedha inaonekana. Akimtu asiyojua mpesa pengo lionekana. Usiangalie matokeo tu. Timu inachezaje? Afu ukija ndio uangalie matokeo. Sasa wanaangalia timu inavyocheza, timu inavyoshinda pointi 3, timu inachezaje? Hapana. Kujadili hapana, wanashangilia ushindi goli moja kafunga Aziz Ki. Timu huku nyuma. Timu inachezaje timu yako? Hakuna.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.